Prophets are the mouthpiece of God. When they speak, God has spoken.
Assignment of the Holy Spirit must be important for you. You are busy in the level that you don't walk faithfully to the assignment of God.
Upo bize kiasi kwamba ufanyi kazi maelekezo ya kimungu.
There is instruction you have received from the Holy Spirit.
Kuna maelekezo uliyapokea kutoka kwa Roho Mtakatifu, uliandika kwenye kitabu chako,
You wrote it in your book. Eh?
Yes,
ndio uliandika.
You wrote it.
I wrote them.
But now the schedule is making you to be busy in the level that you fail even to fulfill.
Kazi zimekufanya uwe bize kiasi kwamba huwezi tena kukamilisha maelekezo ya Mungu.
Ni kweli.
Eh?
Ni kweli.
Yaani kuna mwingiliano wa vitu vingi kiasi kwamba unashindwa kukamilisha maagizo uliopewa na Mungu.
Na mimi najiuliza kwa nini inanitokea hivyo, maana kila ninapojaribu nashindwa.
Not so unashindwa. Umeelewa vizuri? Yaani hakuna mtu anayeweza kuchukua nafasi kwenye majukumu yako wewe.
Ndiyo kweli.
Na hicho kimepelekea kwamba hauwezi kuwa huru kufanyia maagizo ya Roho Mtakatifu kazi.
Ni kweli.
So the choice is yours to obey your schedule or the schedule or the instruction of the Holy Spirit.
Kwa hiyo chaguo ni lako, kutii kazi zako au kutii kazi ya Roho Mtakatifu.
The choice now is yours.
Sasa chaguo ni la kwako, uchague A au B.
You will choose A or B.
Sawa.
Are you hearing me?
Unanisikia?
The choice is yours. Because even now, what I'm seeing, the flow of your prayer is dropping down.
Chaguo ni lako, kwa sababu hata sasa ninachokiona, mtiririko wa maombi yako yameshuka,
Ni yaani nakuta nakuwa busy sana, mambo yanakuwa mengi, nikianza ili simalizi. Nikishika, yani vitu vinaishia nusu nusu, lakini vyote naona vinanizunguka. Hata kuja huku na yani nilivyokuwa nataka kuondoka, mafuriko yakaja yakaingia nyumbani kwangu. Nikakaa kusafisha nyumba, matope yakaingia.
Yaani unataka kuondoa kuja huku, mafuriko akaingia nao pia.
Juzi, yani jirani ya opposite akachimba msingi. Sasa mvua ziliponyesha yakapita kwenye ule msingi yakaingia kwenye geti langu. Na mimi nimepanga kuondoka. Sasa nitaondokaje? Nikaweka watu wakasafisha, na mimi huku ndani nimesafisha matope mengi. Jana tena mvua ikanyesha yakaingia. Nguo nimeloweka, watu waliokuwa wanakuja kufua hawakuja. Nikamwambia baba, mimi naacha nguo usizifue, naziacha kwenye maji na haya mafuriko naacha, mimi naenda kwa prophet.
Because God wanted to talk to you, that's why you came here.
kwa sababu Mungu alitaka kuzungumza na wewe, ndio maana umekuja.
Amina.
Keep watching POG Family TV. Jesus Christ loves you.